Meza hii na mamlaka iliyopewa wanamtangaza rasmi kwamba Deborah Malaba ndio makamu mwenyekiti wa MPC.
Klabu ya waandishi wa habari mkoa wa Mwanza wamefanya uchaguzi kujaza nafasi za viongozi waliojiuzulu, ambapo nafasi hizo ni katibu mkuu na mwenyekiti msaidizi wa klabu hiyo. Hapa mwenyekiti wa kamati ndogo ya uchaguzi huo ndugu Jimmy Luhende anatangaza matokeo. Baada ya kupokea matokeo, mwenyekiti wa klabu ya waandishi wa habari mkoa wa Mwanza Edwin Soko alikuwa na machache ya kuzungumza.
Mjumbe mmoja aligombea nafasi, Bwana Kwilasa Mahigu, katika kura 24 alipata kura 21. Kabisa. 21 za ndio na 3 zilikuwa za hapana. Demokrasia ya hali ya juu kabisa. Nafasi ya katibu mkuu kuna wagombea wawili kama mnavyokumbuka. Dada Blandina Aristides alipata kura 7, wakati mgombea mwingine mpinzani wake Mr. Mgongo Kaitira amepata kura 17. Kwa hiyo kamati yetu ndogo inayo mamlaka ya kutangaza sasa Mgongo Kaitira kuwa ndio katibu mkuu wa MPC kuanzia sasa. Nafasi ya makamu mwenyekiti kwa wagombea wawili, Mandia amepata kura 5 na dada Deborah Malaba pata nafasi hii kwa kura 19. Kwa hiyo meza hii na mamlaka iliyopewa wanamtangaza rasmi kwamba Deborah Malaba ndio makamu mwenyekiti wa MPC.
Wale waliothubutu ni washukuru, michango yao tutazidi kuichukua na kuileta, hatutaiacha. Asante sana Zefania. Mzuri katibu naye anaendelea, katibu msaidizi yuko na mmejaribu. Mwenyekiti alikuwa anazungumza, mmejaribu, ndio uthubutu wenyewe huo. Lakini niwaahidi tu kitu kimoja kwenu mliochaguliwa, kwamba mna wajibu wa deni kubwa sana kwa wana Mwanza Press Club. Nilikuwa nazungumza hapa mimi kila siku kwa wanachama wangu, niwaambie kila siku nilikuwa naomba watu wathubutu na waje wasaidie. Mmesikiliza hapa watu walivyokuwa wanajielezea. Deborah anasema ana degree ya mass communication. Kaitira mdogo wangu ana degree ya mass communication. Kwilasa mipango, si ndio? Si ndio mipango yenyewe? Mimi yangu machache tu, mnaiona hii? Hii ni mpango wa miaka 5. Ni kuutafsiri tu na kutekeleza, si ndio? Jamani, tunapoambizana kati ya Press Club bora, hatuzungumzi kwa maneno. Ukiuliza Tanzania sisi ndio wenye hii tumewekeza zaidi ya 700,000. Kwa ni is a matter ya watendaji kukaa na kuitafsiri kwa tukasaidiana. Sasa viongozi wangu, tukishamaliza kikao hiki, wote mtakuwa mna kikao na mimi. Wote mtakuwa mna kikao na mimi. Yaani kazi inaanza hapa. Na niwaambie tu, kuna watu mlikuwa muone zile training nini na nini, kuna wakati tulisema mnaziona za wakati, kuna wakati fulani zinakuja zinapotea.
Sana.
Zinakuja zinapotea. Sasa MPC inaweza ikaamua kila siku zikawepo.
Wow.
Na mimi nilikuwa nawaambia kwenye kamati yangu wakati nilikuwa nawaambia nikasema hivi, mimi mwenyekiti naweza nikaamua kila siku training ikawepo. Na nikawa nawaambia mimi mwenyekiti naweza nikiamua mkinikasirisha nikalala na zisiwepo.
Na umeweza.
Na nimeweza. Na ninawaahidi Januari, Januari jiandaeni. Sawa? Januari jiandaeni, mtakula bata mtakavyo taka. Ila hao mlionipa hawa watakuja kuripoti kwenu. Kama wameshindwa watakape. Na niwape siri, hata waliojiuzuru walijiuzuru kwa sababu walishindwa kuitafsiri hii. Tukasema taasisi haiwezi kawa zofu bin tabani. Mmenipa watu sahihi na washukuruni mwabeja sana.
Kadhalika, washindi wa uchaguzi huo wameahidi matokeo chanya kwa klabu ya waandishi wa habari mkoa wa Mwanza.
Jamani, habari ya mchana tena. Kwanza ni washukuru wote mlionipigia kura na ambao hamkunipigia kura. Demokrasia ni kukubalika na kutokubalika. Ninachowaahidi ni kwamba kura zenu mlizonipa ni deni. Tegemee matunda hapo kesho. Asanteni sana.
Napenda kuwashukuru nyote kwa kura zenu za kutuamini kutupa majukumu haya. Tunawaahidi matokeo chanya.
Asanteni sana.
Baadhi ya wagombea ambao hawakupata nafasi ya kushinda katika uchaguzi huo wameonyesha hali ya kuridhika na matokeo ya uchaguzi huo.
Ndugu wajumbe, mimi nawashukuruni sana wale mlionichagua na ambao hamkunichagua, wote ni wangu. Lakini pia niko tayari kuwaunga mkono wenzangu ambao wamechaguliwa. Lakini pia nawashukuruni sana mzee wangu Kasa, nakushukuru brother, nakushukuru mwenyekiti, katibu, makamu mwenyekiti, tuko pamoja.
Na nawaahidi yale niliyoyasema nitayatekeleza. Ingawaje wale watatu wale sasa ni wakina nani hao? Lakini na yeye Mungu awabariki.
Mimi ni William Kasanga wa News Update Media.